Kwa majina naitwa Faraja Mkinga, ni mkaguzi wa polisi, nafanya kazi dawati la jinsia na watoto mkoa wa Mwanza. Nipende kusema kwamba kuhusiana na tukio la Grace, sisi kama dawati la jinsia na watoto tulipompokea mwanga huyu tulifuata taratibu zote za kuhakikisha kwamba anafikishwa hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu, na wakati huo huo kuhakikisha kwamba yule aliyofanya kitendo hicho anachukuliwa hatua. Na mpaka sasa leo hii tumekuja hapa hospitali kwa ajili ya kuendelea kumwangalia afya yake, lakini pia tukishirikiana na wadau wetu ambao tunafanya nao kazi Wote Sawa, ambao wanafanya kazi na wasichana wanaofanyiwa ukatili majumbani. Kwa hiyo wao ni pamoja na sisi kwa pamoja tuko hapa leo kwa ajili ya kuja kuangalia mgonjwa huyu anaendelea vipi. Tunaona kwamba kwa jitihada za madaktari wa hospitali wa Sekou Toure mgonjwa wetu anaendelea vizuri na kwa sasa ni tofauti na alivyoletwa. Na mpaka sasa tunaendelea tu kuiasa jamii kupitia tukio hili la Grace kwamba hawa wasichana tuseme wasichana wa kazi ambao tumezoea kuwaita ma house girl kule nyumbani, tuwachukulie kama familia, tusiishi nao kama maadui, kwa sababu wao wamebeba dhima nzima ya familia zetu, na wengi tumekuwa tukiwatumia kama watumishi wetu kule manyumbani, tunawacha na watoto wanatulia hata sisi wenyewe. Kwa hiyo tusiishi nao kama maadui. Naendelea kuisisitiza jamii iache kufanya matendo haya, na wale wote wanaendelea kufanya matukio kama haya wataendelea kuchukuliwa hatua. Mpaka sasa hivi kesi hii ipo inaendelea mahakamani na tayari imeshaenda hatua ya kwanza na itaendelea, na mpaka sasa itaendelea tena kwa wakati mwingine ambao umepangwa. Sinaendelea kuiasa jamii kama nilivyosema awali kwamba hawa tusiwachukulie kama maadui. Familia nyingi tumekuwa tukiishi na wasichana wa majumbani kama maadui, tunasahau kama na wenyewe ni sehemu ya familia, wanatoka kwenye jamii. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona watu wengine wanajisahau na kufanya adhabu kubwa kama ambayo huyu mwenzetu alioifanya kwa huyu Grace. Kwa hiyo tunaendelea kuiasa jamii iache kuchukua hatua kubwa pale wanapokuwa wamefanya makosa. Wawachukulie kama familia, hata pia wanapokuwa wamekosea basi wasifanye hivi ambavyo wameendelea kufanya.
Kwa majina naitwa Demetria Faustini, ninafanya kazi na shirika Wote Sawa, ni msimamizi wa makao na uwezeshaji. Sisi kama Wote Sawa, kwanza kabisa tuliweza kwenda kuibua kesi na kuhakikisha kwamba muhanga huyo wa ukatili anapata huduma za afya stahiki kama inavyotakikana, lakini pia kwenda kuangalia mazingira kesi ilivyotokea na kuweza kuona kwamba haki inatendeka, mtuhumiwa anafikishwa katika vyombo vya kisheria kama ilivyo tayari ambayo ishakwisha fanyika, lakini pia zaidi tukaendelea kufuatilia maendeleo ya kiafya ya huyu muhanga. Alikuwepo Misungwi mara ya kwanza, lakini baada ya kuona hali akahamishiwa hapa Sekou Toure, na tumekuwepo tokea amekuwepo hospitali, tumekuwa tunafuatilia namna kwa mfano Wote Sawa. Mara ya kwanza kulikuwa kuna changamoto ya huduma za afya. Familia kama nafahamu kwamba ilikuwa haina uwezo wa kukidhi gharama za matibabu kwa sababu kila baada ya siku moja anahitaji kusafishwa vidonda. Kwa sisi kama Wote Sawa tulifika hospitali ya Sekou Toure na tunashukuru sana waliweza kutupokea, na mwisho wa siku kupitia dawati, lakini pia ofisi ya ustawi wa jamii na ofisi ya mganga mkuu tuliweza kupata msamaha wa matibabu kwa kuweza kwamba ili huyu mhanga apate huduma za afya, na hiyo imekuwa ikifanyika. Na kwa dawa ambazo zilikuwa hazipo kwenye msamaha, Wote Sawa tuliendelea kuhakikisha kwamba zinapatikana kwa kuzinunua, kwa kusapoti uwezekano wa kupatikana hizo dawa, kuzinunua na kuzileta zinakuwepo hospitali, lakini pia kuhakikisha kwamba muhanga na mtu ambaye anamwangalia hapa hospitali tokea siku ya kwanza anapata huduma za chakula. Kwanza kabisa tunasema kwamba tumekuwa na desturi ya kuwasaidia wahanga wa ukatili kutokana na anachokihitaji. Kwa mfano tuna program mbalimbali. Kwa sababu kuna program kwa mfano za tunaamini kwamba msichana akiwa na ujuzi, ujuzi ni kila kitu kwenye maisha. Kwa hiyo tunaamini akiwa na ujuzi utamsaidia. Tunatamani kwamba ule mzunguko kwamba amefanya kazi, tunaamini ni mama wa kesho, na tunaamini mama yote yule akiwa na ujuzi inamsaidia kuwa na mchango mkubwa kwenye familia. Kwa sisi baada ya hapa sasa tutaongea naye, na tunaamini baada ya kutoka hospitali hatorejea moja kwa moja nyumbani. Tunatamani akae kwenye makao kama walivyo wasichana wengine mpaka apone vizuri kiakili, akae sawa na kimwili. Lakini pia tutataka kujua zaidi. Tumekuwa tunamuuliza, lakini sasa hivi hajapona bado, anafanya machaguo, anataka kujifunza fani gani. Kwa mfano sisi tuna program za cherehani, tuna program ya masuala ya saluni, tuna wengine wanajifunza vitu vingine vya mikono. Kwa hiyo kupitia hizo program ambazo tunazo, tutaongea naye na yeye akichagua mojawapo, sisi kama Wote Sawa tutasapoti.
Nawashukuru kabisa hospitali ya Sekou Toure, mtoto wangu anamsaidia kweli, na mpaka sasa ana hali nzuri, alikuwa na hali mbaya. Nawashukuru sana, waendelee kumsaidia apone mwanangu. Tunawashukuru Wote Sawa wanatusaidia mpaka na sasa hivi, na chakula wanatuletea kila kitu, mpaka na pesa wananisaidia mpaka na sasa hivi wananipa, na mavazi wananisaidia, na jeshi la polisi linanisaidia kila siku, wanakuja kunisalimia, wananisaidia kwa kweli, na washukuru sana, wanaendelee kunisaidia. Mtoto wangu anakaribia kupona. Mimi nasema hivi, wawe nawe wa huruma watoto. Akikukosea mtoto usimrudishe nyumbani tu, sio kumfanyia ukatili hivyo. Mimi nawaambia waache ukatili kwa kweli.
Mgonjwa tulimpokea tarehe 9 Juni mwaka huu na tulimpokea mida ya saa 9 alfajiri. Muda tunampokea alikuwa ana majeraha ya kuungua na maji ya moto ambayo kwa kuhesabu kwa calculation zetu yalitupa ni majeraha asilimia 43 ya mwili wake wote. Kwa hiyo kwa asilimia 43 maana yake ni sehemu kubwa ya mwili. Tuseme kwa kudra za Mwenyezi Mungu, majeraha yale yalikuwa ni degree la pili la majeraha, hayakufika hadi degree ya 4. Naposema degree ya pili la majeraha namaanisha alihusisha tu ngozi peke yake, lakini viungo vya ndani havikuguswa na lile jeraha la moto. Toka tumpokee alikuwa kwenye hali mbaya na vidonda vilikuwa viko wazi, kwa hiyo tukamwanzishia kumsafisha vidonda vyake takriban kila siku. Kwa hiyo tunafanya daily dressing tunaita, maana yake kumsafisha mgonjwa kila siku kwa maji, vile vile kwa kutumia baadhi ya dawa. Na vile vile tuita timu ya mazoezi, wakawa wanamfanyisha mazoezi mkono wake wa kushoto ambao ulionekana kwamba una jeraha kubwa zaidi, na vile vile hata uponyaji wake ungeweza kuunganisha mkono wa juu na chini. Kwa kuzuia kupata jeraha kubwa, tuliita pia watu wataalamu wa mazoezi kumtraining mazoezi ya mikono. Kwa hatua tuliofikia sasa hivi mgonjwa anaendelea vizuri, vidonda vimeanza kupona, lakini sasa ndo kama nilivyosema awali, ana shida kubwa ya utambuzi. Utambuzi wake umeanza kuleta shida. Ni shida ya kisaikolojia ambayo inahitaji mtaalamu wa magonjwa ya saikolojia pia muone, aweze pia naye akafanya maamuzi mengine. Japo kwa upande wa upasuaji na upande wa vidonda maendeleo sio mabaya. Kwa uchunguzi wetu wa awali unaonyesha kwamba hii shida ameipata baada ya kufanyia ukatili. Ni shida ambayo kiutaalamu tunaita PTSD. Yaani baada ya kupata shida kubwa ama tuseme trauma kubwa, baadaye mwili huwa una tabia kukumbuka vile vitendo vya nyuma. Unapoanza kuvikumbuka huwa kuna mabadiliko yanatokea kisaikolojia ya mwanadamu. Ni kama vile labda mtu ameenda vitani kapigana muda mrefu vitani, kaona uuaji ulivyo na nini, wakirudi uraiani pia anakuwa anapata zile ndoto. Kwa hiyo ni shida ambayo inapatikana baada ya kufanyia kitendo cha kikatili, tunaita kitaalamu PTSD. Kwa udaktari wangu nachoamini ndani ya miezi 3 utimamu wake unaweza kurudi vizuri endapo akizingatia matumizi ya dawa na pia akipata sapoti nzuri kutoka kwa familia. Matibabu ya magonjwa ya mento sana sana ya akili sio tu utoaji wa dawa, yanahitaji pia support, upate mtu wa kukusaidia, mtu wa kukushauri, mtu wa kuzungumza naye. Kwa hiyo tukizingatia vyote vile na kuzingatia pia chakula kwa ajili ya kuonyesha kidonda chake, kama nilivyosema awali, vyakula ambavyo vina protini ya kutosha, uponaji wake ni chini ya miezi 3 tunatarajia.
Naitwa Maria Leons Moesa, ni muuguzi kiongozi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Sekou Toure, kitengo cha upasuaji wanawake. Tulimpokea Grace akiwa ameungua, amepata majeraha, ana second superficial burn ambayo ilikuwa imekava asilimia 15 ya mwili wake. Kwa alikuwa na majeraha kwenye sehemu ya mikono, sehemu kidogo ya mbele ya tumbo pamoja na mapaja. Tulimpokea akiwa hali yake sio nzuri sana, lakini tunamshukuru Mungu kuanzia amefika hospitalini kwetu amepata matibabu stahiki, alikuwa akisafisha vidonda vyake, amepata dawa na sasa hivi anaendelea vizuri sana kama mnavyomuona, asilimia kubwa ya vidonda vyake vimeshapona kama vya mikononi. Sehemu kubwa ambayo imebaki ni mapajani tu. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi wa hospitali ya mkoa ya Sekou Toure, lakini pia tunashukuru mkuu wa wilaya na watu wote waliohusika katika kuhakikisha anapata huduma bora.